Wababe wa Simulizi. Ni miaka 38 yenye simanzi na majonzi. Mtetezi na mfariji pekee amebaki Mungu. Akiinamisha kichwa chini, siku za furaha na kicheko kwake zimebaki kumbukizi. Furaha yake ni watoto wake, ingawa yeye anapumulia mashine tena kwa tabu sana. Kitandani yamegeuka makazi yake. Lo, duniani sote sisi ni wasafiri. Danadana alizipiga, chenga ndo usiseme, na kanzu hapa zilikuwa ndiyo kwake. Kwa wanaofuatilia mpira nadhani tunaongea lugha moja. Alikuwa hodari sana katika kufunga magoli. Sio kidole tu hivi sasa, hata miguu yake haitingishiki. Ametulia tuli. Awezacho ni kupepesa macho tu yenye kububujika machozi tu, akiamini siku moja ataamka. Nishike mkono nikuonyeshe kisa hichi kupitia simulizi hii. Langu jina ni David Paul. Tuambatane kuangalia maisha ya gwiji huyu wa soka aliyelala kwa miaka takribani 38 kitandani bila kuamka. Timu ya taifa ya Ufaransa, klabu ya Paris Saint-Germain pamoja na Nice ni miongoni mwa sehemu alizoonyesha kipaji chake. Alitwaa makombe kadha wa kadha, lakini vijana wa kisasa wanaofuatilia mpira pengine hawamjui, ila huyu jamaa alikuwa tishio mpaka kuitwa Wolf, yani mbwa mwitu. Wakufunzi walimtabiria siku za usoni watampa jina la Mamba, akiendelea na kipaji chake. Jina lake ni miongoni mwa vitu vinavyowaliza wengi kutokana na changamoto anayoipitia. Jean-Pierre Adams alizaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 1948 nchini Senegal na baadaye kuhamia kusini mwa Ufaransa ambapo alihamishiwa huko na bibi yake kwenda kusoma. Young Wolf, kipaji chake kilijionyesha wazi na pamoja na kusoma, mapenzi yake katika soka yalijionyesha. Hili lilimfanya apate nafasi katika kikosi cha vijana wenye chini ya umri wa miaka 17. Alifanya vizuri sana mpaka makocha wengi wakapigwa butwaa juu ya bwana mdogo huyu aliyekuwa tishio mithili ya ugonjwa wa korona. Na tofauti tu, yeye kinga yake ilikuwa umruhusu afunge magoli, sababu hata usipotaka atafunga tu, sababu ya utashi wake na kipaji ambacho Mungu alimtunuku. Alifanya mambo mengi chanya katika soka mpaka matajiri wa pesa, klabu yenye makazi yake mjini Paris, Paris Saint-Germain, walishawishiwa na kumpata kinda huyu alipotimiza umri wa miaka 20. Akiwa wa moto kama volkano katika soka, kwa kweli alifanya vizuri sana. Aliwatesa walinda mlango waliokuwa wakijinadi, na mwisho wa mechi walilazimika kuweka vichwa vyao chini sababu ya kufungwa magoli na Jean. Mwaka 1968 ni mwaka ambao msichana mmoja wa kizungu hato usahau katu, ukiwa ndio mwaka aliokutana na kijana huyu na wakaanzisha mahusiano yao ambayo wengi waliyaona kama maji na mafuta, sababu kiuhalisia wazungu kuolewa na Waafrika, tena ubaguzi enzi hizo ukiwa mkubwa sana, ilikuwa kama ndoto za alinacha ama jambo la kusadikika. Msichana huyo aitwaye Bernadette alijua anataka nini. Alipambana mpaka kufanikisha kuwa na Jean. Alifanya visa vingi kwa wazazi wake kama kususa kula wali maharage, chipsi mayai na wakati mwingine kushinda bila kula, mpaka wazazi wake walipoona isiwe tabu, walimruhusu aende kwa sharobaro wake. Hayawi hayawi, safari hii yakawa. Mnamo mwaka 1969 walifunga ndoa, wakanywa champagne na kupiga kelele za furaha, huku wakistaajabu wamewezaje. Mungu akatia mkono wake na kubariki familia hii, wakapata watoto wawili waitwao Frederick na Lawrence. Aliyasema haya akilia kwa uchungu sana alipokuwa akihojiwa na CNN. Alihitimisha kwa kusema hujafa hujaumbika.
Jean-Pierre Adams was a French international in the 1970s.
Najua unajiuliza ni kipi haswa kilimfanya alale hospitali kwa muda mrefu huo. Baada ya kucheza soka kwa mafanikio makubwa sana, alistaafu na kutundika viatu vyake juu akiwa na umri wa miaka 34 na kuwa mkufunzi wa mpira wa miguu. Na ili kuimarisha kipato cha familia yake, alifungua duka yeye pamoja na mkewe, duka hili likiuza vifaa vya michezo. Akiwa katika mafunzo yake ya ukocha, ndipo alipoumia katika mshipa uliopo karibu na fundo la mguu.
Tarehe 17 mwezi wa 3 mnamo mwaka 1982, siku ya Jumatano, daktari alimpangia Jean-Pierre Adams kufika hospitali kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji mdogo. Hapa ndipo historia ya kicheko iliisha katika familia yake na jaribio lake likaanza rasmi. Siku ilianza vizuri. Aliamka akiwa na tabasamu kama mtu aliyeshinda michezo ya kubahatisha na kuiaga familia yake. Alifika hospitalini na kwenda kwenye operation, na ilipoanza madaktari walimhudumia. Mapigo yake ghafla yakaongezeka, huku mfumo wake wa koo la hewa ukashindwa kufanya kazi vizuri, na hili lilipelekea mshtuko wake wa ubongo.
Staff at this hospital in Lyon were on strike, leaving an overworked anaesthetist and a trainee overseeing his care.
Matumaini ya kukaa siku chache hospitalini yakaisha. Wiki 15 zikapita. Benedetta huzuni ikamwingia, na hapa akaamua kumrudisha nyumbani walau watoto wake wapate kumuona. Kwa sasa hawezi kuongea. Maradhi yake ya ubongo yamempelekea kushindwa kuamka kama zamani. Uti wake wa mgongo haufanyi kazi tena. Amebaki kula chakula cha kusagwa tu na mke wake.
Jean-Pierre rose from the amateur game to the French top flight, where he played for Nîmes, Nice and Paris Saint-Germain.
Bado siku moja anaamini Bwana Jean ataamka na pengine miujiza itatendeka. Moyo na upendo wake kwa mumewe pengine una utofauti sana na wasichana wa kileo, ila hili ni funzo kwetu, tupendane kwenye kila hali. Naweka kalamu yangu chini na kukushukuru wewe uliyetenga muda wako kusikiliza. Langu jina ni David Paul. Itakuwa vyema ukipita Instagram na kufollow peji yangu ya David Paul JR underscore.